Bwana, tunapiga story nyingi, au sio mwanangu?
Yeah.
Lakini tuna washikaji wengi sana wanatufuatilia kupitia YouTube yetu, Facebook, Instagram, lakini WhatsApp.
Okay. Yeah.
Wanatuma maswali yao, jumbe zao.
Yeah.
Sasa nilikuwa najaribu kupitia pitia, nimekuta maswali yako ni mengi, lakini baadhi ya maswali nimepembua kama maswali matatu au kama sio manne hivi. Nataka tushare idea mimi na wewe. Swali la kwanza, huyu mshikaji anaitwa Shea Musa.
Okay.
Shea Musa. Shea Musa huyu bwana anatokea pande za Lindi.
Yeah.
Yeye anasema huyo jamaa namfuatilia sana, namsikiliza sana na pia namfahamu.
Yeah.
Lakini sijawahi kuona clip yake mtandaoni, sijawahi kuona video yake mtandaoni. Yeye haoni kwamba hiyo itamrudisha nyuma, kwa sababu wasanii wengi sana wanatumia mitandao kama ndio sehemu ya kuposti vitu vyao. Yeye kwa nini hadi leo hana video wala klipu?
Yeah. Yeah. Vitu vingi sio unataka kuwa tu kuviweka official. Sio kama mimi sitaki hivyo vitu, nataka najua si wengine tuna zile sifa sifa sana mbwembwe, unaona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Kama ulivyosikia Shea Musa, jamaa amejibu swali hilo, amesema yeye ni mtu ambaye sio mtu wa social media, yani sio mtu wa mitandaoni, lakini mimi nikushauri bwana, inabidi uwe mtu wa mtandaoni sana, kwa sababu wasanii ndio huko tunakovimba. Yaani wasanii wengi wa kibongo wanavimba huko mitandaoni huko. Kuna swali lingine hapa.
yeah.
Kuna mshikaji huyu anatokea Ruhokwe, anaitwa Swedi aka Msumba.
Yeah.
Aka Msumba.
Okay.
Yeye anauliza swali, anasema kwa nini matamasha yakijitokeza wewe hutaki kujitokeza?
Matamasha ikiwa ametokea, kwanza inategemea. Inawezekana kabisa mtu amekuja anakwambia mimi na tamasha langu hivi hapa, unaona?
Yeah.
So designer anaweza akaja labda mimi na 500,000 hivi uje kunifanyia hii kitu. Kwa hiyo mimi nikiangalia design kama 500,000 nilipi, kwa hiyo siwezi kwenda.
Kwa hiyo mwanangu, show ya 500,000 wewe haikulipi?
Show 500,000 kwa kweli.
Au umeongelea kama mfano au?
Yaani hapa nimeongelea kama mfano. Kama mfano.
Okay. Kwa hiyo manake hamuendani, yani mnashindwa kuendana kwenye biashara.
Ya, tuendana vile vitu. Unaelewa?
Labda kitu kingine, nasababisha
Kitu kingine inawezekana kabisa muda mwingine mimi nipo kwenye shughuli zangu, kwa sababu tukiacha mziki na mambo mengine ambayo kwamba nayafanya tofauti na mziki. Kwa hiyo nikiwa kwenye harakati zingine, unaona, inawezekana nipo zangu, inawezekana nikawa nipo zangu Dar au nikawa nipo zangu Mbeya, Mwanza, kwa sababu mote ndio katika chocho zangu ambazo napita kwa waso kwa mambo mengine. Kwa hiyo inawezekana kabisa inatokea vitu muda mwingine mimi nikawa ndo kama hivyo.
yeah. Bwana, karibu sana Yetu TV. Kumbuka kuwa tunapatikana katika all digital platform, na maanisha katika mitandao ya kijamii, au sio? Facebook, Instagram, kote huko tunapatikana na YouTube. Yeah, so usisahau kutufollow Instagram, Facebook, lakini usisahau kusubscribe channel yetu Yetu TV. Bwana, Yetu TV, the people's choice.